Kweli leo timu imecheza vizuri sana Simba, hasa ukilinganisha na wapinzani waliingia zaidi kwa ajili ya kuweza kuikamia Simba na si kuweza kucheza mpira, kwa sababu walikuwa hawafiki sana golini kwetu kutengeneza nafasi. Kwa hiyo unaona jinsi gani waliweza kutukamia na lengo lao lilikuwa kubwa kabisa kuhakikisha kwamba wanapata pointi tatu. Ila hapana, haya sio malalamiko, ila hii ni hali halisi tunaweza kuiongea, ni hali halisi. Simba anacheza na timu nyingine zinacheza, lakini inapokuwa inacheza Simba tu ndio unaona hizi ahadi zinawekwa. Kuna nini?
Mbona mlikuwa mnapewa ahadi na nyinyi za kifedha?
Mbona kuna nini nyuma yake?
Mlikuwa mnaahidiwa na nyinyi
Nani alituahidi?
mechi za nyuma zile za klabu bingwa Afrika, mlikuwa mnaahidiwa wachezaji walikuwa wanaajiri wafadhili wenu.
Aliahidi nani? Nitajie wafadhili.
Yeah.
Okay, asante. Mohamed Dewji, hizo nguvu ambazo wanatumia kwa ajili ya Simba tu. Kwani hizo biashara amecheza klabu bingwa, mbona tuko na hiyo nguvu? Biashara amesafiri, ameenda kucheza michuano ya kimataifa, ameondoka alfajiri, mechi anacheza baadaye. Au viongozi walikuwa wapi?
Simba tumeona.
Ameenda amepata matokeo, amerudi, lakini leo hii anacheza na Simba anawekewa pesa milioni 10 15.
Naitwa Nei Mchomvu, natokea tawi la Wekundu wa Chalinze WCS. Kiukweli ushindi wa leo umetupa furaha sana kwa sababu tumetokea mbali. Tumetoka yani majumbani mwetu, tumetoka wiki iliyopita, tumeingia mpaka Musoma. Ingawa matokeo ya Musoma hatujafungwa, ila ile suluhu kidogo ilituvunja moyo. Ila kwa ushindi wa leo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kupata pointi 3, na mpaka sasa Simba tuna pointi 4. Mapambano yanaendelea.
Timu yetu imecheza. Sisi tumependa wamecheza, tumepata matokeo goli 1.3, lakini kiukweli kabisa leo hawakuwa fair wachezaji wa Dodoma Jiji. Wametuumizia wachezaji kwa makusudi. Yaani wametengeneza faulo za makusudi. Ile sio haki. Lakini tunaambia turudi nyuma, ndio mchezo wa pili wa timu yangu. Niseme ni kwamba tunaendelea kujipanga zaidi. Bado kuna wachezaji ambao wanakuja kucheza kwenye viwanja ambavyo hawajawahi kuvicheza. Na maana sasa ndo wanakwenda kufanya nini? Kuvicheza. Mimi ninachokiomba kwa mashabiki na sisi wengine tuendelee kusupport timu yetu. Mkubwa Mungu, kikubwa pointi 3, tumechukua Dodoma na ligi, mechi zinazoendelea pale Uhuru tukaendelea kuzisupport, zikija za kutoka mwezi wa 12 tuenda Bukoba, tutaenda kufanya maajabu. Lakini ninachofurahi zaidi, Ruvu Shooting kanilipia deni Musoma, ameshinda.